Kilichonifanya nikusomee mstari wa 12 kwenye ile Luka sura ya 12 na 24 na hii 38 41, nilitaka nikuonyeshe walau uione hali ya kunguru. Biblia inasema watafakarini hao kunguru, hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala hawana uchaga. Alafu huku anasema nani anayewapa kunguru chakula makinda yao yanapolia? Swali langu lilikuwa kwa Mungu kwamba wakati natafakari hali ya Mungu, kwa nini Mungu alimtuma Eliya kwa mama wa Sarepta na kwa kunguru? Hawa watu walikuwa vizuri, maghala yao yalikuwa na chakula cha kutosha au ilikuwaje? Nilikuja kugundua maisha ya kunguru yalikuwa ni mabaya kuliko unavyoweza kufikiri. Lakini Mungu alimchagua huyo huyo kunguru ili amtunze Eliya. Kunguru alikuwa hana ghala wala hana uchaga wala hana stoku wala hana mahali ambako ni uhakika wa kupata chakula. Lakini Mungu alimchagua huyo huyo kunguru. Kwa kibibilia, unaporudi nyuma ya pazia, maana yake chakula ambacho kunguru alikuwa anampelekea Eliya kilikuwa hakitoki kwa kunguru, kilikuwa kinatoka kwa Mungu mwenyewe. Sio kama unanielewa? Kwa sababu nimesoma hapa Biblia inasema hao kunguru hawana uchaga, hawana gara, hawana stoku, wala hawana mahali pa kupata chakula cha uhakika. Hata wao watoto wao wanapolia makinda yanakuwa yanalia ili Mungu ayape chakula. Sasa kama kunguru hana mahali pa uhakika wa kupata chakula, Mungu anamwambiaje Eliya, nimemwamuru kunguru akulishe? Mungu hakuwa na shida na kitu kutoka kwa kunguru. Mungu alikuwa na shida na utayari kutoka kwa kunguru. Kazi ya kunguru ilikuwa sio kupika chakula. Kazi ya kunguru ilikuwa ni kuchukua chakula Mungu alipokikusanya akipeleke kwa Eliya. Ndipo nitakapokuja na kwa mama wa Sarepta. Ukirudi kwa mama wa Sarepta hapa, unaona Mungu anamwambia Eliya, ondoka nenda kwa mama wa Sarepta, nimemwagiza huyo mama akutunze. Eliya anapofika kwa mama wa Sarepta, mama wa Sarepta anamwambia maji ya kunywa yapo, ngoja nikakuletee. Wakati mama anaenda kuleta maji ya kunywa, ghafla Biblia inasemaje? Eliya akamuita akamwambia, rudi, naomba uniletee mkate kidogo. Akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila mafuta kidogo kwenye chupa na konzi ya unga kwenye pipa. Maana yake ni nini? Mungu amemtuma Eliya kwa mtu asiye na kitu. Na anasema naokota kuni mbili, tujipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Tutakaa hapa sana kesho. Lakini swali lilikuwa kubwa. Mungu, hiyo nchi haikuwa na watu walikuwa na stock cha chakula za kutosha? Kama unajiuliza swali, nchi nzima haikuwa na mtu hata mmoja alikuwa na stock ya chakula. Kwa nini Mungu asingempeleka Eliya kwa mtu mwenye stock ya chakula? Kwamba nenda kwa mzee Rema, nimemwagiza akutunze, kwa sababu Mungu amechungulia kwenye stock ya mzee Rema kuna chakula. Lakini Mungu anamwambia Eliya, nenda kwa mama wa Sarepta, wakati mama wa Sarepta hana chochote. Na mama wa Sarepta alikuwa wazi, akamwambia, sina chochote cha kukupa. Humu tuna konzi tu, kuna unga kidogo kwenye pipa na mafuta, na ni unga wa mlo mmoja. Ni kila mimi na mwanangu ndio tunakufa hapa. Swali langu la pili lilikuwa, Biblia inasema hivi, nimemwagiza mwanamke mjane akutunze. Kama Mungu anasema nimemwagiza, maana yake Mungu ameshazungumza naye. Si ndio tafsiri yake? Tuko darasani. Mungu anasema nenda, nimemwagiza akutunze. Ukifika kwa mama, mama anasema mimi sina cha kukupa. Sasa Elia angeweza kusema, Mungu, sasa mbona huyu mama umesema umemwagiza na mama mwenyewe ananiambia hana cha kunipa? Ndiko tunakoelekea sasa. Mungu inamlazimu kulituma neno. Na kama alikuwa amelituma neno, mama alikuwa hajamuelewa Mungu. Na ndio maana miaka yote Elia aliyokaa kwa mama wa Sarepta, chakula hakikutafutwa na mama wa Sarepta, kilitafutwa na Mungu mwenyewe. Kazi ya mama wa Sarepta ilikuwa ni kumpikia Elia na kumtunza. Alikuwa akienda kwenye pipa anakuta unga umejizalisha, akienda kwenye chupa mafuta yamejaa. Yametoka wapi hajui. Upako ndio ulikuwa unashughulikia kuhakikisha chakula hakipungui wala mafuta hayapungui. Lakini Mungu alichokuwa anataka ni utayari wa mama wa Sarepta kukubali kumtunza Elia. Kwa sababu hata Elia alipoenda yule mama hakuwa na kitu chochote. Ni kitu gani sasa nakusemesha hapa? Ngoja tufungie hapa ili kidogo uweze kunielewa hapa. Turudi kwenye mstari wa 12, mstari wa 13 na mstari wa 14.